Lakini eneo kwa muda limetwaliwa na serikali. Kwa hiyo nasoma hivi ili muelewe, kwa sababu fidia mtapata, lakini katika mchakato unaozingatiwa na sheria zilizowekwa na nchi. Nimesikiliza risala ya chuo, risala iliyosomwa na mkuu wa chuo, na nimeenda moja kwa moja kwa changamoto ambayo mnayo. Sasa ninaomba niende moja kwa moja kusema kitu juu ya eneo lenu la chuo ambalo limetwaliwa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Ni serikali hii, ni lazima hili eneo tuliachie, lakini kama mnavyojua mambo ya umiliki wa ardhi uko kisheria zaidi, na umiliki wa ardhi huu uko kisheria, na kuna baadhi ya vifungu ambavyo vinatakiwa kufuatwa ili kuhakikisha mmepata fidia. Sasa kwa sababu ni jambo muhimu, naomba nilitoe kama lilivyoandikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, mchakato kulipia fidia eneo lililotwaliwa na jeshi. Utoaji wa ardhi na ulipaji wa fidia katika nchi yetu unasimamiwa na kuratibiwa chini ya sheria ya ardhi kama sheria ya ardhi ya vijiji sura namba 113, 114 na 118 ya mwaka 1999 kwa marejeo ya sheria ya mwaka 2019. Hapo ndipo tunapotii sheria, na hii sheria ndiyo imejikita kabisa katika mchakato wa ulipaji fidia na namna ardhi itakavyotwaliwa. Lakini pia ardhi kwa maslahi mapana ya taifa, kwa vifungu hivyo na sheria zilizosomwa, uthamini na usajili wa wathamini namba 7 ya mwaka 2016 pamoja na kanuni za ardhi za vijiji za mwaka 21, 2001, yani 21, mwaka 21, nadhani naeleweka hiyo. Lakini tuna kanuni ya ardhi ya mwaka 2021 na kanuni ya uthamini wa usajili wa tathmini za mwaka 2028. Hivi ndivyo vifungu ambavyo vinatumika katika kuhakikisha mchakato wa ulipaji fidia wa eneo lililotwaliwa na jeshi linafanyika bila kuleta mgongano kati ya serikali na yule mmiliki wa ardhi hiyo. Aidha, mchakato wa utoaji wa uthamini wa ardhi kwa msingi wa ulipaji fidia unasimamiwa na sheria na kanuni ambazo zimeainishwa katika tangazo la serikali namba 136 la tarehe 23 mwezi wa 3 2018. Katika kanuni hizi kumewekwa utaratibu wa hatua ambazo zinatakiwa kufuatwa kabla ya kuhitimisha mchakato wa utoaji na ulipaji wa fidia ya ardhi. Hatua hizo zimefafanuliwa katika kifungu cha 64 ibara ya kwanza kwa kanuni za uthamini za mwaka 2018 kama ifuatavyo kwa mpangilio. Ni kwa nini nawapitisha katika sheria hizi? Ni kwa sababu chuo chetu kinahitaji kusonga mbele, kinahitaji kupanuliwa, lakini eneo kwa muda limetwaliwa na serikali. Kwa hiyo nasoma hivi ili muelewe, kwa sababu fidia mtapata, lakini katika mchakato unaozingatiwa na sheria zilizowekwa na nchi. Namba moja, kwanza ni utambuzi wa maeneo lililopendekezwa kutwaliwa na kubaini mipaka ili kujua wahusika na idadi ya wamiliki wa maeneo hayo. Hakuna mchakato wowote unaoweza kulipwa fidia kabla eneo halijatambuliwa Lakini pia ni watu wangapi waliomo katika lile eneo, ni majengo mangapi yaliyomo mle, ni miti mingapi iliyopandwa, kila kitu kile kinafanyika kwa minajili hiyo. Lakini pia kuwajulisha wahusika, yani wamiliki wa eneo, viongozi wa maeneo hayo pamoja na mamlaka na wadau wenye maslahi katika eneo husika, ili kuwafahamisha madhumuni, faida na taratibu zitakazotumika kulitoa eneo hili. Kwetu sisi eneo limetolewa na jeshi, na mnajua faida la kuwepo hili jeshi hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo tuendelee na taratibu hizi. Lakini pia kufanya kikao na mikutano ya kuelimisha wadau wakiwemo wahusika ili kujadili kanuni na taratibu zitakazotumika katika zoezi la utwaaji wa ardhi ili kila upande upate kuelewa na kupata haki yake. Mheshimiwa Mkurugenzi, kama ni haki yako utaipata kwa sababu sheria ziko wazi, lakini pia utapata eneo lingine la kujipanua. Lile eneo liloomba heka 50 utalipata mkurugenzi. Jamani, mpige makofi kwa wingi, kwa sababu tunahitaji hiki chuo cha kati ambacho kiko Ngara kiwe kikubwa na kiwe na mambo mazuri sana, kwa sababu ni watoto wetu wengi wanaosoma hapa. Lakini pia mtwaaji wa ardhi kujulishwa mamlaka nyingine zinazotakiwa kuhusika katika kuongoza mchakato wa utoaji ardhi kama mamlaka ya upangaji, utawala na wataalamu wa uthamini. Kwa hiyo wataalamu watakuja, watafanya uthamini, na kama hawajaja watakuja, kwa sababu hili linajulikana kwa wote kwamba eneo hili ni lazima lipewe fidia. Mthamini kufanya utafiti wa viwango vitakavyotumika ili kulipa fidia kwa kushirikiana na wadau, maandiko mbalimbali, viongozi wa maeneo, wananchi wa kawaida, thamani zilizopita na kuidhinishwa na taasisi nyingine za serikali au makampuni binafsi ya uthamini. Lakini pia mthamini kufanya kikao cha pamoja na mlipa fidia, waguso wa maeneo na viongozi ili kuwaelimisha na kuwafahamisha viwango vitakavyopitishwa na mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya zoezi la uthamini wa eneo husika. Fidia kwa ajili ya kufanya uhakiki kabla ya majedwali hayo kuwasilisha kwenye mamlaka za uidhinishaji ambazo ni mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, afisa ardhi mteule, mkuu wa wilaya na mwisho mthamini mkuu wa serikali. Lakini pia unafahamu mkurugenzi, yani hapa najibu moja kwa moja ile changamoto ya JWTZ kutaka kuchukua ile ardhi. Ndio nimeanzia hapo ili sasa nikaongee mambo mengine ya ugeni rasmi ya taaluma ya hawa watu. Lakini unajua mkurugenzi, hadi kufikia tarehe ya leo hatua kadhaa zimeisha kufanyika na nyie ni mashahidi. Yote haya niliyosoma, yawezekana kuna hatua zimefanyika. Mfano kuna hatua namba 1 mpaka namba 9 ambazo nimezisoma zote zimeshafanyika. Na hatua inayoendelea kwa sasa ni uhakiki wa fidia unaofanywa na mlipa fidia kwa kushirikiana na vyombo vingine kama vilivyotajwa kwenye waraka namba 2 wa mwaka 2024 kuhusu uthamini na ulipaji fidia. Nadhani ndivyo inavyokuwa, lakini kwa msingi huo, kwa kuwa mlipaji wa fidia maeneo mawili ya uhakiki, ni ombe wananchi wawe na subira na watoe ushirikiano na wa kutosha kama ambavyo zoezi limeanza na hata hili la uhakiki linafanyika kiufanisi zaidi. Kwa taarifa nilizo nazo, uhakiki wa eneo lingine la Chalinze umekamilika. Hatua inayofuata itakuwa ni hapa kwetu hapa, kwa sababu maeneo sio yako mengi. Kwa hiyo Chalinze imeshakamilika. Hatua inayofuata ni hapa kwetu, kwa sababu hizo, kwa msingi huo, wakati wowote watafika hapa kwa ajili ya uhakiki ili hatua nyingine ziendelee.
Kwa hiyo kwa changamoto hii naona ofisi ya mkurugenzi nayo inaifuatilia. Kwa hiyo tuwe una subira, kwa vyovyote vile tutafika mwisho na fidia yenu itapatikana. Hata hivyo, kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu, bado zoezi liko ndani ya muda ambao unatambuliwa, Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini pia kwa mujibu wa kifungu 53(3) mpaka 6 cha kanuni za wathamini na usajili wa wathamini za mwaka 2018 vinaelezwa wazi kuwa thamani za mazao na ardhi zitadumu kwa miaka mitano, 3 hadi 5. Sasa nadhani bado tuko kwenye huo muda. Lakini pia umeeleza upatikanaji wa ardhi. Kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Ngara mnaona inapiga hatua, inaendelea kwa kasi sana. Wawekezaji wanakuja kila wakati, na niwaambie mkoa wote wa Kagera, halmashauri ya Ngara wawekezaji wanapenda waje wawekeze huku. Kwanza kwa sababu kuna hali ya hewa nzuri, tunapata mvua kwa mara mbili kwa mwaka, lakini hali ya hewa ni nzuri sana, lakini ni salama zaidi kuliko wilaya nyingine. Ni Ngara ina utulivu wa hali ya juu. Hata mtashuhudia mkuu wa mkoa anapenda sana kuja kufanya vikao huku, si kwamba kwa upendeleo wa Ngara, ni kwa sababu Ngara ina watu watulivu sana, Ngara haina fujo, Ngara ina watu wa makini sana. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanakimbilia Ngara kuwekeza. Kwa namna hiyo tumepata mibaraka ya ardhi ya Ngara kutumika kisawasawa. Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri inatambua uhitaji na umuhimu wa kupata ardhi ya kujenga chuo, Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini kwa sasa ardhi yote ya serikali imeshatwaliwa. Hatuna ardhi tena iliyobaki ya kuweza kukupatia hata heka 50 uweke chuo kikubwa ili tuendelee kudahili wanachuo wengi kutoka Tanzania hii. Lakini ni shauri bodi na management ya chuo, mwenyekiti wa bodi, ni shauri hivi chuo mwenyekiti kupitia kwa mwenyekiti wa bodi na bodi ya chuo hiki na mkurugenzi na mkuu wa chuo, tujaribu kuomba ardhi ya kijiji. Bado vijiji vina ardhi za kutosha, bado zina ardhi za kutosha. Kwa hiyo tuone namna ya kuomba ardhi kwenye vijiji ambavyo vinaweza kuwa na uwezo na maeneo wazi kwa ajili ya matumizi ya chuo, au kufanya jitihada za kupata ardhi kutoka kwa wananchi binafsi. Halmashauri iko tayari kutoa huduma ya wataalamu wa kupima kwa ajili ya umiliki wa eneo hilo ambalo litapatikana. Na hapo msinipigie makofi mkurugenzi jamani, nipigieni makofi jamani. Pigieni makofi mkurugenzi, kwa sababu tutafute ardhi. Bodi iko imara naiona hii, na wazee wenye busara, lakini pia tuna vijiji ambavyo bado vina maeneo makubwa. Mfano mzuri, tuna shule yetu ya amali tumeijenga pale Kasharazi. Ile shule tumeijenga kupitia kuchukua ardhi ya wananchi, wametupa ardhi pale, ardhi kubwa tu. Wote tukatembelea ile shule, ni kubwa sana. Ni shule yetu ya amali ambayo tutaianza mwakani, mwaka tarehe 13 mwezi wa kwanza wanafunzi watakuwa pale. Kwa hiyo serikali hususani halmashauri yetu iko pamoja na wewe kuhakikisha eneo utakalolipata tutakuletea wataalamu ili waje waweze kuipima na hatimaye twende vizuri tuweze kupanua chuo. Sasa katika minajili ya changamoto hii ya kutwaliwa ardhi, nadhani nimejibu kisheria kabisa. Kwa hiyo naamini tutaendelea kufata mwongozo wa namna ya kuweza kusubiri upatikanaji wa fidia.